Katika mahojiano na wanahabari wiki jana, Rais William Ruto aliibua madai kuwa jeshi lilitumika kwa nia ya kutaka kubatilisha ushindi wake katika uchaguzi mkuu wa Agosti 9 mwaka jana.
Welcome the Subject, welcome Your Excellency.
Sasa kinara wa Azimio Raila Odinga amedai kuwa matamshi ya rais hayana ukweli.
The military could not have done a coup against itself. That actually is a fallacy. How would the government done a coup against itself? But if they wanted to do a coup, who would have prevented them from doing a coup?
Badala yake Odinga amemtaja rais mstaafu Uhuru Kenyatta kama mtu anayependa amani na wala hakuwa na nia kuhitilafiana na matokeo ya uchaguzi.
Honorable Uhuru Kenyatta said that he wanted free and fair elections and that the government will not interfere in any way whatsoever.
Kwa hiyo
So if they're talking about audit, yes, let us audit. Begin first by auditing Mr. Chebukati. Where was he for the last 8 years when he disappeared? And where did he get the results that he announced? That is the question that must be asked. If you can answer those questions, Kenyans will be happy.
Na ameahidi kupasua mbarika kuhusiana na yaliyojiri katika uchaguzi wa urais wa Agosti 9.
There's a gospel according to St. Matthew, gospel according to St. Mark, gospel according to St. Luke, and finally gospel according to St. John. St. John will speak about Bomas. Then I will speak thereafter.
Akizungumza baada ya kuhudhuria misa katika kanisa la ACK mjini Mombasa, Odinga amempiga vijembe Rais Ruto kwa madai ya kutumia kanisa kueneza ajenda za serikali.
We should not be given government programs, what the government is doing in the church. That is politics.
Wakati huo huo, gavana wa kaunti hiyo Abdulswamad Nassir amelitaka kanisa kuendelea kuhubiri amani kwa ajili ya utangamano wa maendeleo ya kitaifa.
We can have our differences in religion, in tribe, in color, but at the end of the day, in the eyes of God, in the eyes of other humans, we are one thing. We want to put up what is going to be called a Religious Festivities Act, which will now also make sure that the county government of Mombasa is going to be at the forefront.
Kuhusu umoja wa muungano wa Azimio,
I was with him just yesterday. Even I talked to him this morning. He has not given me any impression that he's going to resign from Azimio. That is sheer media propaganda. Uhuru is very much a member and part and parcel of Azimio leadership. There's nothing like a power struggle within Azimio. Everything will be done very smoothly. We are going to strengthen Azimio as we also strengthen the constituent parties of the coalition.
Ziara ya Odinga Mombasa imejiri baada ya Rais Ruto kutamatisha ziara yake wakati wa sherehe za mwaka mpya. Joel Chacha, runinga ya K24, Nairobi.